Saidi Ntibazonkiza bado Luis Jose Miquissone cross ndani huku, lakini akataliwa tena. Ameweka tena kwa mwamba wa Lusaka, Chama Cletus. Chama kwa Kennedy Musonda, nyunyiza mpira moja ndani kwa Clement Mzize. Jezi Ducapel Moloko, goal kick inakwenda nje, lakini inampa nafasi Ali Salim kusema na walinzi wake, kuwakumbusha majukumu kwamba inakuwaje mnamwachia mtu kama Jezi Moloko nafasi ya kupiga. Maxi piga pasi mnyunyizo ndani kwa Clement Mzize, unakwenda nje mpira, lakini baada ya kuguswa na Ali Salim Juma Katoro. Basi ni kipindi hiki ambacho amenusurika dhidi ya Clement Mzize. What a chipping pass kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, pasi ya viwango, pasi iliyopita TBS, lakini umaliziaji wa Clement Mzize baada ya control nzuri unakinzwa na kazi nzuri ya Ali Salim Juma Katoro, promising boy. Mudathiri haya basi, weka mpira moja nzuri ndani. Jezi Ducapel Moloko anasema wananchi mlikaribia kupata goli, lakini Mudathir aliweka mpira exactly. Jezi Ducapel Moloko alitegwa na akategeka na akanasa katika mtego wa kuotea, lakini wananchi walikuwa tayari wamekwisha furahia goli la kwanza katika dabi ya Kariakoo kwenye uwanja wa Mkwakwani, lakini furaha yao ilikuwa ni kabla ya kumwangalia Mohamed Mkono. Baada ya kumwangalia Mohamed Mkono, wow, what a turn! Kibu D, Kibu Dennis anaenda chini, Kibu Dennis Prosper. Mwamuzi anasema no foul. Khalid Aucho akifanya majukumu ya udhibiti baada ya kuacha Joyce Lomalisa. Aliyefuata alikuwa ni Khalid Aucho akiwa katika penalty area, akajitoa sadaka kwenda kufanya udhibiti mbele ya Kibu Dennis Prosper, mchezaji aliyefunga goli la pili katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye dabi ya mwisho ya Kariakoo ambayo Simba walishinda magoli 2-0, Robertinho akipigwa na butwa ya Okwasi. Wow, Maxi Mpia Nzengeli! Maxi Mpia Nzengeli alihakikisha mpira unafika kwa Clement Mzize, lakini hesabu za Mzize, Shemalon Mzamiru katikati ya miguu ya Kennedy Musonda ulipita mpira, miguu ya Kennedy Musonda imenyooka, mpira ni wa duara, tafuta kipenyo cha mpira. Kama ni mwana hisabati, tafuta kipenyo cha mpira ni ngapi? Cheza pasi mbele akitafutwa yule ni Kibu Dennis, lakini unakaa imara Joyce Lomalisa Mutambala. Imeguswa kwa kisigino, imefika kwa Kennedy Musonda. Musonda cheza pasi kwa Clement Mzize. Mzize, nafasi nyingine hizi, Moloko offside. Kwa mara nyingine tena kibendera kinakatisha furaha ya wananchi. Kama ambavyo limao huwa linakatisha maziwa na kuwa mtindi, ndivyo ambavyo kibendera kinakatisha furaha ya wananchi. Kwa mara ya pili katika uwanja wa CCM Mkwakwani, Hamdin Said aking'amua kwamba ni offside, Clement Mzize akinaswa katika mtego wa kuotea. Cheza pasi moja ya nyuma, Fabrice Luamba Ngoma nyunyiza mpira moja ya krosi, Onana, Onana tena katika nafasi, William Somba Onana anaitenga, Mzamiru Yassin anakataa tena, Djigui Diarra. Screen protector alichokifanya hapa sio kulinda screen ya simu, amelinda mpaka vocha isipotee. Amefanya zaidi ya majukumu yake. Hii ndio goalkeeping, namna nzuri ya kulilinda lango anaifanya Djigui Diarra, the true definition of screen protection.
Kazi amefanya kwelikweli Willy Essomba Onana, lakini uimara wa mlinda mlango ukamfanya Engineer Hersi Said aduae. Licha ya upepo gharika, lakini nahodha akisimama imara, basi chombo hufika salama, na ndivyo ambavyo imefika salama safari ya Simba katika Ngao ya Jamii 2023 kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, wakitawazwa kuwa washindi wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023 kwenye ufunguzi wa pazia la msimu wa 2023 2024.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.